Haba, taifa linazungumza.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba na mimi ni Yusuf Mazimu. Makala ya leo inaruka moja kwa moja kutoka mtaani katika barabara ya Mandela hapa Dar es Salaam, na leo tunazungumzia kuhusu rushwa barabarani.
Kama tuna abiria wadogo takini, ila kama umejaza unawachia tano. Unakuja pale Isikizia unaangalia kama bado umejaza unawachia 2,000. Unakujaga hapa Nzega tunawachia.
Rushwa hasa ya barabarani inazungumzwa kila kona na kila leo, lakini bado ni kitendawili kinachohitaji jibu.
Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kusikitisha unapopata kwamba kwa mfano 60% wameombwa rushwa, afu 43% wametoa.
Hata hivyo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, TAKUKURU, inaeleza kupata mbinu ya kupunguza kasi ya utoaji na upokeaji wa rushwa barabarani.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na jeshi la polisi pamoja na wananchi tumeandaa kitu kinaitwa utatu, yaani kwamba hii utatu inahusisha polisi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na pia inahusisha jamii.
Unawajibikaje kuzuia rushwa barabarani? Hii ndio hoja kubwa kabisa ya wiki hii, na unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0684222111 au kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Katika kipindi cha miaka takriban mitatu iliyopita, msikilizaji, jitihada za kupambana na rushwa nchini Tanzania zimejionyesha wazi kwa hatua mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikichukua. Wako ambao wanakamatwa na kuchukuliwa hatua, elimu ikiendelea kutolewa na vitendo vya rushwa kwa ujumla kwa kiasi kadhaa vinaonekana kupungua. Lakini bado tafiti zinaonyesha kwamba rushwa ya barabarani yenyewe inaendelea kushika kasi. Sasa kabla kuanza kulijadili hili, niliwauliza tu baadhi ya wananchi katika eneo hili mambo mbalimbali kuhusu rushwa. Lengo ilikuwa ni kuona uelewa wao. Rushwa ni nini?
Swali la ghafla sana hili. Rushwa inaweza kuwa ni kitu au huduma inayotolewa kwa mtu fulani kwa lengo la kuweza kupatiwa kitu fulani kwa upendeleo au kulazimisha mtu aweze kukupatia kile kitu pasipokuwa anastahiki haki ya kupatiwa hicho kitu.
Kati ya hawa wafuatao, nani hapa ametoa rushwa? Wa kwanza, kila siku akiondoka nyumbani kwake kwenda ofisini kwake, njiani humpatia trafiki shilingi 2,000. Hana kosa lolote, nampa 2,000. Mtu wa pili, yeye alikamatwa kabisa na kosa, dereva bodaboda, hakuwa na pesa, lakini alikuwa amepakiza kuku, akamwachia kuku trafiki, akaondoka zake. Na mtu wa tatu, yeye amekamatwa, ana kosa, hakuwa na leseni, kwa akampatia trafiki shilingi 30,000 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya faini yake, na akatoa shilingi 20,000 nyingine, jumla shilingi 50,000. Kati ya hao watatu nani ametoa rushwa?
Naomba nikujibu swali yenye maelezo kidogo, jibu yenye maelezo kidogo.
Sawa.
Katika hali ya kawaida tunasema kimsingi wote wametoa rushwa, ingawa rushwa ya kwanza ya yule aliyempatia afisa wa usalama barabarani shilingi 2,000 linaonekana katika sura mbili tofauti. Moja ikiwa kama bakshishi. Ndio maana nikasema kwa muktadha wa kawaida wote wametoa rushwa, lakini kwa ukiangalia kwa upande wa pili unaona huyu mwingine anaweza kuwa ametoa bakshishi tu, katoa takrima.
Sasa katika hawa watu watatu yupi ametoa rushwa?
Kati ya
Katika hawa watatu sasa nakutajia. Wa kwanza, yeye kila siku anaamka asubuhi nyumbani kwake na usafiri wake anakwenda ofisini.
ndio.
Katikati humpatia trafiki shilingi 2,000. Hajakamatwa, anampa 2,000, anaenda shughuli zake.
Hajakamatwa wala ana
Mtu wa pili yeye alikamatwa na trafiki, lakini bahati mbaya hakuwa na pesa ya kutoa, lakini alikuwa na machungwa katika gari yake, akatoa mawili akampatia trafiki, maisha yakaendelea.
Ndio. Ndio.
Na mtu wa tatu Yeye amekamatwa kabisa anakosa, akatoa shilingi 50,000 kumpatia trafiki, akaachiwa, akaenda zake.
Ndio.
Yupi anakosa? Yupi mtoa rushwa hapo?
Yupi mtoa rushwa? Huyo wa pili na watatu, kwa sababu huyo kama alitoa 50,000 kwa ajili ya kumpoza yule trafiki, ile ni rushwa. After na hata yule aliyotoa chungwa kwa ajili ya kumzima yule trafiki, kwa sababu nilikuwa sina hela, lakini ngoja nimpatie machungwa kwa ajili ya kumaliza ili tatizo.
Sasa chungwa tu shilingi 200.
Rushwa hata shilingi 100.
Naitwa Juliet Godfrey Matechi, ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Tukianza na maana ya neno rushwa. Rushwa ni fedha au kitu chochote cha thamani kinachotolewa na kupewa mtu mwenye madaraka kwa kufanya jambo fulani ili apate kupendelewa au kutoa haki au kitu kwa asiyestahili. Katika simulizi ya madereva watatu, dereva wa kwanza huwa anapita kila siku kwenda kazini na anatoa fedha kiasi cha shilingi 2,000 kwa trafiki na hajawahi kukamatwa wala kukaguliwa. Huyo anakuwa ametenda kosa la rushwa, kwa maana kwamba kwa kutoa 2,000 anakuwa anatengeneza mazingira ya yeye kuto kukamatwa na kukaguliwa, na trafiki anakuwa anatengeneza mazingira ya yeye kupokea 2,000 kama asiweze kumkagua huyo dereva. Dereva wa pili yeye anakuwa amekamatwa kwa kosa la barabarani, lakini anakuwa hana pesa, lakini ndani ya gari anakuwa na machungwa na kuku, na anaamua kutoa kuku na machungwa kumkabidhi trafiki, na trafiki anamwachia huyo dereva aendelee na safari. Huyu naye anakuwa ametenda kosa la rushwa, kwa sababu kwenye tafsiri ya neno rushwa nimesema kwamba ni fedha au kitu chochote cha thamani kinachotolewa na kupewa mtu mwenye madaraka. Kwa hiyo kwa kufanya tendo hilo la kutoa machungwa na kuku ni kwamba ametoa rushwa. Dereva wa tatu ni yule anayekuwa amekamatwa kwa kosa la rushwa, kwa kosa la barabarani, na anaamua kutoa fedha kiasi cha shilingi 50,000 na kumkabidhi trafiki, na trafiki anamwacha anaendelea na safari. Huyu naye anakuwa ametenda kosa la rushwa. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 ni kwamba madereva hao wote watatu wanakuwa wametenda kosa la rushwa. Wanachukuliwa adhabu kwa sababu kifungu hiki ni kifungu cha 15 cha sheria hiyo ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa hiyo watu hawa watachajiwa kwa kosa, kila mtu kwa kosa lake, kwa maana kwamba dereva anakuwa ametoa rushwa na trafiki anakuwa amepokea rushwa. Kwa hiyo mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wanakuwa wanatenda kosa kwa kifungu hicho.
Msikilizaji, baada ya kupata uelewa huo kidogo kuhusu rushwa, kwa kiwango gani sasa rushwa barabarani ni jambo kubwa ambalo linapaswa kutupiwa jicho, shirika ambalo si la kiserikali la Twaweza lilifanya utafiti kuhusu rushwa kwa ujumla wake, ikiwemo rushwa hii ya barabarani. Sasa hapa Anastasia Rugabwa, afisa utetezi wa shirika hilo, anaeleza.
Idadi ya watu walioombwa kutoa rushwa, asilimia kubwa ya wao watu walitoa hiyo rushwa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kusikitisha unapopata kwamba kwa mfano asilimia 60 wameombwa rushwa, afu asilimia 43 wametoa. Au kwa mfano mwaka 2017 asilimia 36 walikiri kuomba rushwa na asilimia 30 walitoa. Wakati huo ilikuwa mtoaji na mpokeaji wote wanashughulikiwa. Mwaka 2017 hali kidogo ilikuwa inatishia amani kwa watoa rushwa na waomba rushwa yao, lakini bado kati ya asilimia 39 walioombwa rushwa na polisi, bado asilimia 30 walitoa hiyo rushwa. Kwa hiyo hii inaonekana matatizo yako kote kote, yako kwa polisi, yako pia na kwa wananchi, kwa sababu mwananchi haogopi, anajua kabisa kwamba atawajibishwa kwa kutoa rushwa, lakini bado hawaogopi, wanatoa hiyo rushwa. Na wanakili, wanasema kwamba ni unafuu kwao, kutoa rushwa ni nafuu kuliko kulipa fine, sababu fine ni kubwa na rushwa mara nyingi mapolisi wanaomba ndogo ndogo, hawaombi kubwa, wanaomba kidogo.
Ukimsikiliza hapa Anastasia kutoka shirika la Twaweza, anamtaja mwananchi hususan dereva kama chanzo cha rushwa barabarani. Kupata uhalisia, mwenzetu Christian Edward kutoka Tabora amefanya utafiti wa hilo akianzia stendi ya mabasi ya Nzega mkoani humo.
Yusuf, nipo katika stendi ya mabasi ya abiria yaendayo mikoani hapa Nzega mkoani Tabora, Tanzania. Kutoka hapa unaweza ukafunga safari kwenda Singida, Shinyanga, Kahama, Mwanza, Kigoma, Dar es Salaam, Dodoma na kokote unakotaka kutoka hapa moja kwa moja. Lakini
Wewe gari gani?
Eh, hii hapa Tanzania.
Trafiki.
Mm.
Kuna gari napaswa nikaichukue Tabora, napeleka Singida.
Mm. Mm.
Sasa haina bima.
Naomba nikupe advice sasa.
Yeah.
Mimi si ni traffic niko hapa. Usisimamie hapo hapo alipo yeye. Yaani akikusimamisha kwa mfano hapa, unaweza kwenda ukasimamia size ya kile chuma pale. Alafu unashuka tu chapo, wazee kwema kwema, inakuwaje fresh bana, niko zangu likizo naenda zangu home.
Yeah.
Wewe hatuwahi sikukuu.
5-3 unasema.
3,000 tu unatoboa vizuri.
Bwana brother, haina noma sana.
Poa. Ungekuwa na nafasi mimi ningeenda, mimi ningekuletea gari yako mpaka hapa salama bila hata mia.
Haina noma kamanda.
Nimesikia hapo, bado sijaanza safari. Kile kilichonileta hapa ni kufanya tafiti ndogo kuhusiana na rushwa barabarani. Ngoja kwanza, unaweza kusema labda huyu jamaa ni mwongo mwongo. Kwenye gari moja hili hapa.
Wewe kwa mfano ukiwa kwenye safari zako kutoka Tabora Nzega, huwa unaandaa kiasi gani?
Kwa sisi ambao ni wazoefu, kama tuna abiria wadogo takini, ila kama umejaza unawachia kwa kumaanisha kwamba hata ukija umesimamisha wasikusumbue.
5. Sijaianza safari. Lakini sasa hivi ndo nataka nianze safari nikathibitisha hayo ambayo yamesemwa na madereva hao wawili.
Siti ya mbele.
Siti ya mbele kwa ajili ya mwanamama, naweka mwanamama hapo siti ya mbele.
Unataka ukae kiti cha katikati ama cha mlangoni?
Ya Nzega.
Cha mlangoni ndo kizuri.
Futa kwa nguvu.
Baada ya subira ya muda mrefu hapo, usubiri abiria wajae, huyu naingie, yule atoke, akae kwenye siti, na mimi nimepata siti ya mbele kabisa karibu na dereva. Safari inaanza baada ya mimi kufunga mkanda. Usiniulize naenda wapi.
Mpe 1000 huyo. Mgee 1000. Umempa?
Tutamrejesha tena hapa baadaye Christian Edward wa huko Tabora akatueleze hatua ya pili na alipofikia, lakini kwa hii hatua ya kwanza anatuonyesha namna ambavyo rushwa barabarani inavyoonekana kama jambo la kawaida, na hata utafiti wa hivi karibuni wa Twaweza unaonyesha watu 9 kati ya 10 wanaona kwamba rushwa inayotolewa kwa polisi barabarani ni jambo la kawaida. Na kukumbusha tu msikilizaji kwamba leo tunazungumzia rushwa barabarani, tukihoji unawajibikaje kuzuia rushwa barabarani. Awali nilikuambia kwamba Christian Edward, mwandishi wetu huko Tabora, alikuwa Nzega kutafiti kuhusu rushwa akielekea Tabora. Hapa anaendelea kutueleza amefikia wapi.
Njia hiyo kuna askari sana wanazuia zuia.
Pale wapo maskari pale wapo, si unajua tena njaa hizi.
Baada ya muda mrefu sana wa kusubiri, huku moyo unadunda ki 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 ki, hatimaye trafiki wale,
Oya nyoka, una 2000 hapo?
Ipo.
Unitoe hapo 2000 hapo, wajamaa wako mbele hapo.
Haya, poa poa, ngoja.
Fasta basi, si unajua hata tunani hapo.
hatimaye mkono ule unapigwa hapo.
Du, tavunja.
Naam, kama nilivyokuwa nasubiri, dereva ameshuka yule, anaenda nyuma ya gari. Nadhani ndo trafiki aliko huko. Sijui anaenda kufanya nini, lakini ameenda nyuma ya gari. Dakika moja, mbili, tatu, huyo hapo.
Haya, poa blaza, poa. Anakuja blaza kama ndege ya.
Bosi vipi, mbona kama ulishuka?
Shuka kuwapoza wa jamaa, si unajua barabarani mpaka njaa matrafiki hapa ni watoa ka 2000 hapa.
Nini shida? Haina bima?
Kila kitu kipo, lakini si unajua wanataka na wao kidogo mpaka waachie kidogo unapita.
Sasa sasa. Tuwasiliana. Haya baba.
Dogo ingia twende bwana.
Hapo kijana mbele hapo.
Nipo hapa.
Yusuf, nimefika safari yangu ya muda mrefu sana.
Lakini swali hapa, mamlaka zinazohusika hazioni mbinu hizi?
Naitwa Christopher Miava, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na jeshi la polisi pamoja na wananchi tumeandaa kitu kinaitwa Utatu, yaani kwamba hii Utatu inahusisha polisi, jeshi la polisi, inahusisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na pia inahusisha jamii. Pale unapotokea kuna tatizo limetokea, tunashirikiana wote kwa pamoja kuweza kutatua tatizo hili. Pale tunapopata ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu mtu amejihusisha na vitendo vya rushwa, hatua zinachukuliwa, na askari wengi, baadhi yao ambao wamekuwa si waadilifu, wamefukuzwa kazi. Hii ni moja ya hatua ambazo zinachukuliwa.
Kwa muktadha wa taarifa ya Christian Edward, punde tu tumetoka kuisikiliza, wako ambao wanaona kabisa kwa dhati, kwa mfano dereva akitoa rushwa kwa polisi wa usalama barabarani, na yeye ni kama abiria kwa mfano, ama mtu tu yuko karibu akiona hilo likiendelea, lakini ukakasi unakuwa kwenye kuchukua hatua. Wanafanyaje? Wanachukua? Hebu wasikilize wananchi hawa.
Naitwa Flora kutoka Manyara. Alikuwa hana triangle kwenye gari lake. Basi baada ya hapo dereva alishuka akaongea na polisi pale. Baadaye nilimwona tu wamepeana tu mikono, sikujua sasa kilichoendelea pale, ndio alimpa sijui ni alimpa chochote, sijajua vizuri pale.
Naitwa Johari Ismaili, natokea mkoa wa Singida. Nilivyomwona dereva anatoa rushwa, sikuweza kuchukua hatua yoyote kwa sababu sikuwa naelewa nianzie wapi. Na mara nyingi abiria nako wanaona bora dereva atoe rushwa ili wawaishwe wanapoenda. Ndio maana yani rushwa inakuwa imetawala sana barabarani. Dereva nako anaona bora atoe rushwa kutokana na kwamba akipelekwa kituoni anaweza akaenda kupigwa faini ya pesa nyingi. Ndio maana anaona bora atoe rushwa barabarani kuliko kufikishwa mpaka kituoni.
Hawa watu wote wawili, askari na dereva, ni watu tunaishi kwenye jamii moja. Askari tunaishi naye mtaani na dereva tunaishi naye mitaani. Sasa hapo wewe ukienda kushtaki, wewe ndo unakuwa unajitia kwenye matatizo. Sasa matatizo saa nyingine si mazuri. Kwa hiyo bado rushwa Zanzibar ipo.
Pamoja na majibu hayo, wako ambao wanachukua hatua kabisa za dhati kupinga rushwa wanapoona inafanyika ama kutendeka barabarani. Wanafanyaje na wamewezaje? Mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kutoka Zanzibar anayo zaidi.
Swala la kupambana na rushwa ni jambo jema licha ya kutazamwa katika hali tofauti katika namna ya kuzuia hali ya utoaji au upokeaji.
Mimi nakuwa najikinga na makosa, kwa sababu makosa askari anakuwa anatuharibu.
Nasir Abdallah ni dereva wa daladala, anafanyaje pale inapotokea hali ya kuomba rushwa na askari barabarani?
Anaponikamata mimi ninapokuwa nakosa, bora mimi nikalipe mahakamani kuliko kumpa yeye pesa.
Ishatokezea kwamba siku umekamatwa na ukakataa kumpa pesa askari barabarani na ukasema kwamba ukalipe mahakamani?
Ishawahi kutokezea. Askari amenikamata akanambia, ili nikusamee kesi yako nipe kiasi kadha nikusamee sikupeleke mahakamani. Lakini mimi nikaona bora mimi sitoe rushwa, bora ngamba nipeleke mahakamani nikatoe 30,000 kihalali.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Zaki Hamis.
Nimezungumza na dereva wa daladala Nasir ambaye nimekuja naye hapa. Unamfahamu huyu bwana?
Ndio, ni mtu wangu wa karibu sana.
Yeye amesema kwamba hana kawaida ya kutoa rushwa barabarani, analipa faini.
Ni kweli, maana kuna siku alikamatwa akanifuata mimi akanishauri, bwana kuna kaza kaza. Nikamwambia bwana, kutokana na hali haitaweza kuwa kwamba pesa bwana tumpelekee askari, bora tukalipe mahakamani. Na mwenyewe akaniambia swala hili kweli, hata mimi mwenyewe silipendi.
Je, kufanya hivyo ni sahihi?
Sana, kwa sababu askari wengi wana design nyingine, anaweza kukamata pengine kosa sio kosa, baadaye umfuate tangaishana mara huku mara huku.
Sasa Bwana Nasir, unawajibikaje katika kuzuia rushwa barabarani?
Mimi kipaumbele changu cha kwanza kujiepusha kufanya makosa barabarani, na endapo limetokea kosa bora tu nikalipe mahakamani, ile faini ambayo ninolipa ikasaidia watu wengine tu basi.
Nimelazimika kufika hapa katika kituo cha daladala Kisiwandui. Nazungumza na abiria wanaosubiri usafiri kituoni hapa na kuwauliza, je, wanapoona dereva wa daladala amesimamishwa na polisi barabarani, jambo gani wanalolitarajia hapo?
Dereva anapokamatwa, kwa mtazamo wangu mimi, hana jengine ili ni kuingia mfukoni.
Pembeni yangu pia kuna mama hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Omar Mohamed. Dereva daladala akisimamishwa na polisi barabarani, hapo mimi nahisi kwa siku hizi ni rushwa tu. Ushanifahamu.
Yapo maswali mengi tu ya kujiuliza kuhusu uwajibikaji wa wananchi kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa hasa barabarani. Unawajibikaje kuzuia makosa ya rushwa barabarani? Hili ni swali kubwa kabisa ambayo tumeliuliza pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na hapa Vivian Pyuza anasoma ujumbe wako.
David Lekowe wa Bayakati, Mtera, Dodoma anasema rushwa ni donda ndugu, kwani huwa haliponi. Juzi tu natoka mjini, basi tulipanda basi halina mikanda, na waliposimamisha konda akateremka na kumpa karatasi jeupe na kakunja mle kaweka pesa na karuhusu gari tukaondoka. David Lekowe wa Bayakati, Mtera, Dodoma, yeye anasema rushwa ni donda ndugu, kwani huwa haliponi. Juzi tu natoka mjini, basi tulipanda basi halina mikanda, na waliposimamisha kuingia ndani, konda akateremka na kumpa karatasi jeupe na akakunja mle kaweka pesa na wakaruhusu gari tukaondoka. William Isongalimo wa Ushirombo, Bukombe, Tanzania anasema tatizo la kuzuia rushwa haliwezi kuisha, hasa barabarani ambapo kuna changamoto nyingi za kupokea rushwa. Samuel Nzalia wa Ishokela, Sengerema, Mwanza anasema kwa upande wangu ni vigumu sana kuzuia rushwa barabarani, make kusafiri kwangu ni mara chache sana. Ambarangu Athmani wa Temeke, Dar es Salaam, Tanzania anasema rushwa haiwezi kuisha, maana tunaangalia kila kona, mfumo umekamatwa na trafiki. Ukiangalia haraka unafikiri kuna nini hapo kama sio rushwa kutumika. Saidi Hassan wa Singida, Tanzania, yeye anasema kikubwa hapo ni kuwadhulumu wanaotoa rushwa, itaisha wakikupeleka polisi unamkamata. Ni ujumbe wake, japokuwa Saidi sijamuelewa zaidi alikuwa anamaanisha nini, lakini ndio msikilizaji wetu wa mwisho.
Asante Vivian Pyuza kutoka Tabora. Jitihada za kukabiliana na rushwa zinafanyika kwa viwango tofauti tofauti. Kwenye rushwa barabarani kumekuwa na changamoto kwa sababu ya mazingira yake. Nini cha kufanya? Wananchi wanajua wajibu wao kwenye hili? Mwandishi wetu Asha Athmani kutoka Mbeya amekaa na baadhi ya wananchi hawa wakiwemo madereva bodaboda kujadili hili.
Niko hapa katika eneo la stendi ya mabasi jijini Mbeya. Nipo na Samia Rashidi, nipo na Frenki Mwewe, nipo na Zuhura Jafari pamoja na Rafned Fungo. Nikianza kwako Rafned Fungo, unajua wajibu wako katika kuzuia rushwa za barabarani?
Kwa kweli nisizungumze uongo, sifahamu kwa sababu sijaipata semina juu ya namna gani sasa nikasaidia kushiriki katika kutambua rushwa ikitokea nifanye utaratibu gani.
Rafned Fungo yeye amesema kwamba yeye haelewi kabisa. Vipi kwa upande wako Samia?
Kwa upande wangu mimi sifahamu kuhusiana na tatizo la kuzuia rushwa barabarani, kwa sababu tungepata elimu kuhusiana na hii, nadhani tungekuwa tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavizuia kwa namna moja au nyingine.
Nikija kwako Frank Mwewe, je, wewe unatambua wajibu wako wa kuzuia rushwa za barabarani?
Mi kiukweli nafahamu kwa kiasi, siwezi kuzungumza sana kwa sababu inapofika wakati labda naona mtu anatoa rushwa, lazima yani kama mimi mwananchi ambaye huwa natambua kwamba rushwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapigwa sana marufuku.
Nikija kwako Zuhura Jafari, je, ulishawahi kuwajibika kukabiliana na rushwa za barabarani?
Ndiyo, nishawahi kukabiliana na hiyo ishu ya rushwa, kuzuia rushwa barabarani.
Ilikuwaje na ulifanya nini?
Nilishuhudia mtu akipewa rushwa, yani askari akiomba rushwa kwa mwananchi. Nilichokifanya mimi, nikamshauri yule mtu ambaye alikuwa ndo anatoa rushwa kwamba afike eneo husika.
Samia, ulishaiwajibika kukabiliana na rushwa za barabarani?
Kwa kweli, kwa upande wangu sikuwahi wajibika.
Asante Asha kutoka Mbeya. Wataalamu wanasema nguvu za ziada zinahitajika kudhibiti rushwa barabarani, kwani kasi ya kukua kwa teknolojia ya mawasiliano hasa mtandaoni inaibua mbinu mpya ya kutengeneza mazingira ya rushwa kila kukicha. Na mrejesha hapa tena Anastasia Rugabwa, afisa utetezi kutoka shirika la Twaweza.
Kuna application ambazo zinakuonyesha kabisa kwamba hatua ngapi mbele pale pana tochi, kwa hiyo punguza spidi. Hilo nalo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba teknolojia inawasaidia watu kuendelea kufanya uhalifu wa barabarani, kwa sababu mimi nayaita makosa ya barabarani kama uhalifu dhidi ya uhai wa abiria na uhai wa watu wenyewe na magari. Kwa hiyo kiukweli rushwa Tanzania, kwa mujibu wa tafiti zetu, bado polisi inaongoza, lakini pia idadi ya watu walioombwa kutoa rushwa, asilimia kubwa ya wao watu walitoa hiyo rushwa.
Ukimsikiliza Anastasia vizuri, unaona kuna haja ya kutekelezwa kwa nguvu ya ziada kukabiliana na rushwa zote ikiwemo hii ya barabarani. Waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amezungumza na mwenzetu Mariam Matundu kutoka Dodoma kuhusu hoja yetu ya wiki hii na namna ambavyo serikali inafanya kukabiliana na rushwa ya barabarani.
Mimi kama waziri ambaye nimepewa dhamana ya kusimamia wizara, mojawapo ya jambo ambalo napambana nalo ni swala la rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Hakuna mahali popote tunapotaka kuendelea kusikia harufu ya rushwa. Tutahakikisha kwamba tunapambana na adui rushwa kwa nguvu zote. Niseme bayana kwamba kama dereva ataamua kwamba yeye ni mzalendo, yeye hayuko tayari kabisa, akiombwa kutoa rushwa atoe, au yeye ndiye atakataa kutoa rushwa hata pale ambapo hajaombwa ili akwepe mkono wa sheria, tutapunguza asilimia kubwa sana za ajali barabarani.
Kuna dereva ambaye yeye anatumia shilingi 10,000 kila siku kwa ajili ya kutoa rushwa ili asilipe faini, na inawezekana kabisa kwamba madereva wa aina hii wako wengi. Sasa kama wizara inachukua hatua gani kudhibiti hizi tabia?
Sisi kama wizara, baada ya kubaini kwamba mabarabarani huko vitendo vya rushwa vinaendelea, na tunaona baadhi ya askari wetu ambao sio waaminifu wanaolichafua jeshi la polisi kule barabarani, na hasa ukikuta askari mmoja tu ambaye anaweza akawa msumbufu kwenye highway ya kuchukua rushwa, itavuma kweli kweli kwamba jeshi la polisi, itavuma askari wa usalama barabarani, kumbe mtu mwenyewe mmoja tu. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana, kwa kuona kwamba vilio vimetawala kwenye stendi kule, mabasi yanaomba rushwa, kwenye highway wanaomba rushwa. Kwa hiyo nimechukua jukumu sasa la kutaka kujua ukubwa wa hili tatizo kwenye kikosi cha usalama barabarani kwa kuunda kamati. Kwa hiyo nilimwagiza katibu mkuu wa wizara, ameshaunda kamati tayari ya watu weledi, wameanza kazi, nimewapa miezi mitatu waingie sasa kwa undani kwenye hicho kikosi cha usalama barabarani, wapite kwenye maeneo yanayolalamikiwa ili waweze kuona mianya na ni kwa kiwango gani hii rushwa inayolalamikiwa, ili tuweze kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha kwamba vitendo hivi tunavikomesha.
Mazungumzo hayo ya mwandishi wetu Mariam Matundu na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola. Mimi ni Yusuf Mazimu. Haba na Haba inaishia hapa kwa siku ya leo, ikiruka moja kwa moja kutoka mtaani barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam. Wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Tukutane wiki ijayo.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,